Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ameamrisha jambo la kusubiri na akasifu juu ya wenye kusubiri na akawaahidi malipo makubwa sana wenye kusubiri. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa kafa billahi alima. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala fi jami'i ahwalikum. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu katika mambo yenu yote na katika hali zenu zote. Wasbiru ala ma yanalukum, na muwe mukisubiri juu ya yale yanayokupateni. Fa innal insana, kwani hakika mwanadamu, fi hadhihi dunya, katika dunia hii, yubtala bil khairi washarri, huwa ni mwenye kujaribiwa kwa mazuri na mabaya. Hilo jambo mwanadamu alielewe, hatakuwa akikaa hapa kwa namna anavyopenda mwenyewe, atakuwa anajaribiwa kwa mambo mazuri na wakati mwingine mambo ya shari. Ilivyokuwa yumo mtihanini kwa mambo mazuri na mabaya, fahuwa bihajatin ila sabri, basi mwanadamu yupo kwenye haja kubwa ya kusubiri, subira ambayo alladhi yastati'u bihi, subira ambayo ataweza yeye mwanadamu kwa subira hiyo ijtiaza mawaqif al-imtihani, kuvuka salama usalimini katika maeneo ambayo yeye huwa ni mwenye kujaribiwa. Hii ndiyo maudhui yetu tutakayozungumza jioni ya leo kuhusiana na fadhila za kusubiri. Waqad jaa dhikru sabri fil Qur'ani al-Karim, na limekuja tamko hilo la kusubiri ndani ya Qur'ani tukufu, fi 90 mawdi'an, katika nafasi 90, na wala Mwenyezi Mungu hana haja ya kurejea neno mara kwa mara, illa ligharadhin ma, isipokuwa huwa kuna lengo maalum hapo litakiwalo. Ameshtuliwa mwanadamu kwa mara 90 kutajiwa neno subira kwenye Qur'ani, labda pako pahala ataathirika juu jambo hilo. Na katika kipindi ambacho watu wamesoma sana na kufanya zoezi la kusubiri ni katika siku ambazo tumezikata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi ndani yake imekuwa kama ni chuo maalum cha kumfundisha mtu jambo hili kubwa la kusubiri. Bila shaka zikimalizika siku kama 29 au 30, inategemewa mtu subira amekwisha kunywa kwenye kifua chake barabara na hatotetereka tena katika mambo ya upuuzi upuuzi. Kwa hivyo waqad jaa dhikru sabri fil Qur'ani fi 90 mawdhi'a wa huwa nisfu al-imani, na subira imewekwa kama ni nusu ya imani nzima, yategemea subira. Nisfu al-imani. Fa innal imana, kwani hakika ya imani nisfani, ni nusu mbili. Nisfu sabrin, nusu moja ni ya subira, wa nisfu shukrin, na nusu ya pili ni nusu ya kushukuru. Kusubiri na kushukuru, imani iko hapo kwa hakika. Wasabru, na subira, huwa hubsu nafsi, maana yake ni kifungo cha kuifunga nafsi, ndiyo maana yake subira. Subira imekuwa ni nzito kwa sababu nafsi yake mtu anaichukua, anaitia gerezani, anaifungia kutokana na mambo ambayo nafsi inayatamani, nafsi inayataka, nafsi inayapenda. Yeye akaiambia nafsi, ila hilo utaingia pahala nikuzuie usiyapate hayo yatakayo. Pahala pa zoezi zima sana zuri la kuchukua subira ni pahala katika funga Ramadhani. Ibada ya funga kwa hakika mtu anasoma subira sana, na ilivyokuwa mtu hana subira anakuwa hana imani kwa nusu nzima imemponyoka. Na vile vile kama anakosa shukrani, shukuru vile vile kama anakuwa nayo mtu anakuwa hana, basi nusu ya imani inamponyoka vile vile. Hubsu nafsi, subira ni kuifunga nafsi.
Wa huwa thalathatu anwa'in, na subira iko namna tatu ambazo hizo ndo msingi wake subira. Thalathatu anwa'in, subira imegawanyika namna tatu. Sabrun ala ta'ati llah, kuna subira juu ya kumtii Mwenyezi Mungu pala hapo kwanza. Kama mtu hana subira hawezi kabisa kufanya ibada wala hawezi kumtii Mwenyezi Mungu. Nafsi itajiona imeingia kwenye mashaka makubwa, hususan kiumbe ikiwa hana imani madhubuti. Kwa hivyo ili jambo la ibada, jambo la taa inakuwa ni mateso kwa watu wengine wengi. Hivi unajua kuna watu maisha yao hawajaweza kufunga somo Ramadhani, maisha kabisa. Muislamu huyo kila ukiingia mwezi wa Ramadhani anakuwa ni mgonjwa, kwa sababu hawezi kabisa jambo la kusubiri hata kwa kutwa moja kwenye masaa 12 hawezi kujizuilia kula na kunywa binadamu kwa muda wa kutwa moja nzima. Kwa hali hiyo yeye anataka aachiliwe kama vile alivyo mnyama, anakula na kwenda chooni, anakula na kwenda chooni. Mwenyezi Mungu amesema suala hili la kuwa na matamanio yake mtu kula na kunywa. Amesema nini Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an? Nini Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani kuhusu jambo la mtu kula na kunywa? Anasema walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, yatamattauna, wao kazi yao kustarehe tu, wayakuluna, na wanakula ovyo, kama taakulu al-an'amu, kama vile anavyokula mnyama. Na kwa hivyo wannaru mathwan lahum, moto wa jahannam utakuwa ni makazi yao. Kwa kosa gani? Kula kunywa, kula kunywa, hakuna amri ya Mwenyezi Mungu nyingine. Mwenyezi Mungu akaona bora atutie kwenye klasi maalum, kwenye darsa maalum, tuweze kusamehe kwanza kula na kunywa, ili tupate yale mambo yenye manufaa makubwa sana yaliyokusudiwa ndani ya saumu, nayo ni kuikuza roho na kupata mtu faida ya kiwiliwili. Maana kula na kunywa tu kuna dhuru mwili, unafika wakati mwili tena unakuwa hauna afya nzuri kwa mizigo inayobeba, mpaka chango zenye kusaga vyakula basi inakuwa hazina nafasi tena na uwezo tena kusaga vyakula, inakuwa zimekaa kitako tu, ule mzigo umemtopea sana mtu wa kusaga vyakula katika tumbo lake. Kwa hivyo anabakia ni mgonjwa wa maradhi. Lakini akijizuilia kula na kunywa kwa idadi ya siku Mwenyezi Mungu amezikadiria, basi tumbo nalo hupumzika likapata nafasi, na halafu hapo mtu anaonokea afya nzuri sana pindipo akiweza kutekeleza vizuri mwezi wa Ramadhani. Sabrun ala ta'ati llah, subira imegawanyika mafungu matatu. Kuna subira juu ya kumtii Mwenyezi Mungu, ya kwanza hiyo. Wa sabrun ala ma'siyati llah, na ya pili ni kusubiri juu ya maasi ya Mwenyezi Mungu, yani kumuasi. Wa sabrun ala aqdari llahi, na vile vile sehemu ya tatu ni kusubiri juu ya kudra za Mwenyezi Mungu, mambo ambayo kayapanga kayaamua. Kudra hizi kwa wakati mwingine zinakuwa almuulima, ni zenye kutia uchungu, si nzuri. Kuna pahala mtu pakuumwa, kudra imempeleka hapo. Kuna pahala pa kuondokewa na mtu wake, kudra ilimpeleka pale. Kwa pahala pa kupata accident, ajali, asilalie asiamkie, akakuta mtu ameingia kwenye ajali kubwa sana, kudra ilimsukuma pale. Mambo haya yanakuwa ni kumuumiza binadamu. Wanatakiwa subira nzito katika mambo yote hayo. Asiyekuwa na subira kwa hakika huingia katika pahala ambapo Mwenyezi Mungu akamghadhibikia kwa kukosa kusubiri. Wa sabrun ala aqdari llahi almu'lima, na ya tatu ni kusubiri juu ya kudra za Mwenyezi Mungu zenye kutia uchungu. Fa amma al-awwal, basi sasa tukae tayari kuzichambua moja mbili tatu, hizi sehemu tatu za kusubiri. Fa amma al-awwal, ama ile sehemu ya mwanzo, wa huwa sabru ala ta'ati llah, nako ni kusubiri juu ya taa ya Mwenyezi Mungu. Fa mimma la shakka fihi, katika jambo lisiokuwa na shaka ndani yake, anna fi ta'ati mashaqqa, hamna shaka jambo hilo kwamba katika kumtii Mwenyezi Mungu kama imani haikutulia pahala pake, basi inakuwa ni mateso kwa baadhi ya watu. Kila Muislamu kwa hakika kama hakuzoweshwa hasa kutii tangu udogoni, anaweza kujishtukia kwamba jambo la kumtii Mwenyezi Mungu katika amri mbalimbali ni mashaka. Labda pako pahala mtu anaona ladha katika taa, pahala ambapo kesha kuwa na qalbu mutmainnun bil imani, maana nyoyo nazo vile vile zimegawanyika sehemu chungu nzima. Katika zile tatu zilizokuwa ndiyo rakaiz, ndiyo misingi hasa, ni qalbun salimun wa qalbun maridhun Wa qalbun mutma'innun bil iman, kuna moyo ambao umesalimika sawa sawa, uko pahala pazuri, na kuna moyo ambao ni mgonjwa unaugua, na kuna moyo ambao umefika pahala umetulia kabisa, hauna wasiwasi kabisa. Na Mwenyezi Mungu akasema, nitakupeni dalili za kufika katika moyo ambao uliotulia. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambueni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu sana, basi hupelekea mtu kwenye jambo la tatma'innul qulub, hutulizana nyoyo. Kwa hivyo hapa tunakuja katika subira. Ili kuipata mtu subira, ataogolea pahala pazuri sana katika dini yake, akawa na kuvumilivu. Amekosa subira, kwa hakika atajitukia anaingia kila pahala pagumu pagumu, hususan kwa watu wa da'wa. Kama hawana subira hawatoweza kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu hii, maana inampata wakati mwingine maudhi ya matusi ya watu, kuna wakati mwingine unapata ukafiri, unapata ukafiri wa watu, kusema na makafiri, kukaa na makafiri. Wakati mwingine alimradi unapata misukosuko yako wewe mwenyewe, hali yako kiafya, hali ya maharibiko, hali ya umasikini, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakujaribu kwa mali nyingi sana kukutuka nayo ghafla. Mote humo kwa hakika mtu atakiwa awe mvumilivu. Ndio maana tukasema subira iko katika hali tatu: subira juu ya taa ya Mwenyezi Mungu, na subira katika maasi ya Mwenyezi Mungu, na subira katika mambo ya kudura za Mwenyezi Mungu. Kusubiri mote mle, wakati mwingine kudura zinaumiza sana, zinauma. Kwa hivyo ya mwanzo hii subira juu ya kumtii Mwenyezi Mungu, hii hakuna wasiwasi wala shaka ya kwamba jambo la taa ndani yake mna mashaka. Fa fi salati mathalan, katika ibada ya sala kwa mfano, itaabun lilbadan, kuna jambo la kuhangaisha mwili, la kuutesa mwili, kuusumbua mwili, kitu ambacho mtu kama hana subira, kama hana imani, anaweza akasamehe vipindi vikampita, kwa sababu ndani yake mna mateso kidogo ya mwili, mna kuhangaisha mwili, hususan pako pahala mtu anasinzia, ana usingizi, basi pale swala inakuwa nzito ajabu hiyo. Na ziko nyakati maalum hizo, nyakati za Isha kwa mfano tutakulala, kuna nyakati nyingine za alasiri, kala chakula mtu kashiba anataka kulala, na kuna nyakati ambazo usiku ndo wakati wa kulala kupumzika. Alfajiri ni wakati mzito sana kuondoa mtu mwili wake akaupeleka katika sala. Jambo hili ikiwa ni la fardhi iko hivyo, basi pale mtu anapoondoka kwa khiari zake, akajikurupusha kwa khiari yake, akajivika vazi la uchamungu, akaswali swala la tatawwu, akaweza kuinua mwili wake kitandani akaupeleka katika swala. Hapa ni pahala Mwenyezi Mungu amezungumza matukufu ya subira, akasema kuna baadhi ya watu tatajafa junubuhum anil madaji'i, zinaepukana mbavu zao kutokana na malazi. Hilo jambo zito hawaliwezi watu wote jambo hilo. Na ikawa kwa macho wakati wanafanya nini? Si kama kuna ngoma anatizama mtu au kwenye TV yake kapata habari ya kwamba kuna boxing mechi ya ngumi, basi kwa hivyo ikawa halali pale mpaka ngumi zimalizike. La, kilichomwamsha kimemwondoa kitandani. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wamenyanyuka kwa sababu ya kumuomba na kumwabudu Mola wao aliye mlezi wao, huku wakiwa wana hofu kwamba amali zile zitakubaliwa na walioyafanya yatakuwaje katika mema na mabaya. Lakini wa tamaa, tamaa hawakosi kuwa nayo, kwa sababu juhudi yao iliwafanya kwamba wana tamaa kwamba asa huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe, huenda Mwenyezi Mungu akawapa makazi mema. Kwa hivyo wanafanya kazi hiyo. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili, akasema tena Mwenyezi Mungu, ewe mja, simamisha swala liduluki shamsi, katika mwanzo wa mtenguko wa jua dhuhuri pale mpaka kuendelea ila ghasaqi llaili, katika giza la usiku, nyakati za magharibi na isha. Halafu wa Qur'an alfajiri, na wakati wa kisomo cha Qur'ani katika sala alfajiri. Inna Qur'an alfajiri, hakika kisomo cha Qur'ani katika sala alfajiri, kana mashhuda, limekuwa ni jambo lishuhudiwalo na malaika wanaopanda mbinguni na kushuka. Halafu baada ya hapo, wa minal laili, na katika nyakati za usiku, fatahajjad bih, ametumia Mwenyezi Mungu tamko la tahajjud. Tahajjud ni kujihangaisha, tahajjud ni kujitesa. Fatahajjad bih, jisumbue, jitese kidogo, jihangaishe, manake jambo hilo si rahisi.
Kuondosha mwili wakati uko katika usingizi si jambo rahisi kabisa. Mwenyezi Mungu tamko hilo analitumia katika jambo la sala. Kwa hivyo hapana shaka yoyote katika jambo la kutii Mwenyezi Mungu wataka subira, kwa sababu hakuna mwenye shaka kwamba katika jambo la taa mna mashaka ndani ya taa, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akalifanya kuwa ni mtihani kwa mja, anamjaribu kwa kumtii, nifanyie hivi mja wangu, fanya hivi, fanya hivi, na amri zile zinakuwa ziko ndani yake mna mashaka. Na ndio hiyo ibada ya sala. Kwa mfano, ndani ya ibada ya sala itaabun lilbadan, kuna kuutaabisha mwili, na sio mwili tu kuutaabisha, wa hurmanu minan naumi, na kuukosesha mwili wake mtu kupumzika kwenye usingizi. Yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwamba usingizi ni mapumziko moja kwa moja ya mwili. Waja'alna naumakum subata, na tukafanya usingizi wenu ni kipumziko cha kupumzika binadamu. Anapumzika mpaka akili, anapumzika mpaka kila kitu kinapumzika, macho, masikio, pua yake, wakati amelala wakati huo. Wa hurmanu minan naumi, hiyo ni ibada ya sala. Wa fi saumi, na katika ibada ya saumu vile vile mashakatun, ndani yake mna mashaka. Nini? Aljui wal atash, mna mashaka ya njaa na kiu. Hakuna atakayekataa jambo hilo. Saumu ndiyo saumu, lazima uonje njaa ndani yake, ingawa haifai kuita njaa wakati mtu yumo ndani ya ibada ya saumu. Bora aseme ya kwamba saumu ya leo kali kidogo, saumu imenichukua leo, saumu imenipata leo. Atumie tamko la saumu, maana yake akitumia njaa itakuwa kama kwamba anadhania kwamba kule kufunga kwake ni kukaa na njaa na kiu. Ametakiwa awe ndani ya ibada ya saumu. Mambo ya kukaa na njaa na kiu Mwenyezi Mungu hayataki. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahli falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, asiyeacha maneno ya uongo na upuuzi na vitendo vya kijinga, Mwenyezi Mungu huwa ana haja kabisa na kukaa na njaa kwake na kiu yake. Mwenyezi Mungu hataki njaa na kiu, anaitaka ile ibada ya saumu. Mtu kaipokea vipi, anafanya vipi, anafunga vipi, na sio njaa na kiu. Yako mambo ndani yake, jicho halitakiwi kuangalia, ulimi hautakiwi kwenda kutamka mambo hayo, na vile vile masikio hayatakiwi kusikiliza mambo hayo, na vile vile miguu haitakiwi kwenda pala hapo, mikono isikamate pala, alimradi tumbo lisiingize chochote ambacho Mwenyezi Mungu hakitaki. Saumu iko katika mambo hayo na sio njaa na kiu tu. Halafu mtu jioni ikawa tena anafanya mambo yale yale aliyokatazwa, hakupata kitu kwenye saumu yake, inaambiwa hivyo. Kwa hivyo wa fi saumi, na katika ibada ya saumu, mashaqatul ju'i wal atash, kuna tabu ya njaa na kiu, wa man'i nafsi, na kuizuia nafsi, min tanawuli shahawatiha, katika kutumia na kupata matamanio yake nafsi inabidi uizuie, unaipigia marufuku. Tena mambo mengine ni halali yake mtu. Kwa mfano, mtu na mke, mke na mume ni watu wawili, Mwenyezi Mungu amewapa sheria kwamba wao ni mlango mmoja tu wa kukidhi mtu matamanio yake kiwiliwili pale, mmoja tu, mlango kwa wazi. Milango yote Mwenyezi Mungu akaifunga. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, akaweka mwenye kutafuta njia ya matamanio kinyume na mke, kinyume na mume, basi hao ni wenye kuchupa mipaka. Akaweka ndani yake halali ya mke na mume kwenye kipindi maalum, wakazuiliwa watu kwamba msitamaniane sasa hivi kwa kipindi maalum. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamjaribu mja wake, anamtazama taa yake, imani yake ifika wapi. Anaweza kudharau matamanio ya mwili wake kwa ajili ya amri ya Mola wake, au anaweza kujiona kaingia kwenye mashaka makubwa kiasi ambacho hawezi kabisa kusamehe ladha ya matamanio yake, hata kama kuna amri ya Mwenyezi Mungu namna gani, imekuwa hayuko tayari kuingia kwenye ibada. Ikawekwa adabu maalum kwa mtu ambaye ametenda na mkewe katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Adabu maalum ikawekwa, ni kifungo cha saumu nyingine ya adabu hiyo, muda wa miezi miwili iliyofuatana, wakati ambapo hakuna mtumwa kumwachia huru, inafuatia ibada ya adabu miezi miwili iliyofuatana. Kinyume na hayo hawezi hivyo, masikini 60 kuwapa chakula. Yote hayo ni nini? Anatakiwa mtu atengenee, abadilike, Katika ile tabia aliyokuwa nayo sasa aingie kwenye tabia ambayo yuko tayari kumtii Mwenyezi Mungu, hata kama Mwenyezi Mungu ametoa amri kwamba jitenge na halali yako, basi mtu awe tayari kujitenga na halali yake. Kwa maana amri imetoka wapi? Imetoka kwa Allah. Hapa ndipo pahala alipofanya makosa sheitani Ibilisi, wakati amri ya Mwenyezi Mungu ilipokuja kwa malaika, na yeye alikuwa yumo ndani ya gurupu la malaika, amri ilimhusu na yeye vile vile. Ilipokuja amri ya kwamba wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, amri ile malaika walielewa vizuri na wakatii, kwa sababu wao hawana khiari, walifanya moja kwa moja amri ile. Fasajadu, wakaporomoka wote kusujudu. Illa Iblis, isipokuwa Iblis, yeye aba wastakbara, alikataa na kujivuna, wakana minal kafirin, na tokea hapo alikuwa yeye anajulikana ni miongoni mwa makafiri. Sasa tizama, wanaweza kutokezea wajanja hapa wakajidai kwamba falsafa ya Qur'an unaijua sana, wakatia hoja na kuwaambia Waislamu, tizameni imani yenu, tunakwambieni kila siku nyinyi mna imani ya kibubusa, hebu tizameni dini yenu inavyokutoseni pale pamoja. Kama huyu Ibilisi huyu kakosa kosa gani huyu? Hata anapata laana na kufukuzwa, anaitwa mbaya we, Qur'ani na mlaani yeye ila antakuma saa. Kosa gani kafanya huyu? Ukitizama alolifanya, ilibidi apewe pongezi, apewe zawadi na atunzwe kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Kwa nini atunzwe? Naam, wanasema amri aliyopewa ni kumsujudia kiumbe Adamu. Na kwa hivyo alolitambua Ibilisi kwamba la sujuda illa lillahi, hakuna anaostahiki kusujudiwa ila Mwenyezi Mungu. Sasa aliona pengine anajaribiwa kwa maksudi ili aonekane yuko tayari kumsujudia yoyote aliyokuwa si Mwenyezi Mungu. Yeye moja kwa moja anaona haiwezekani jambo hilo. Hapo wanapatumia sana makomunisti kila wanapokuwa na wanafunzi katika mauniversity, hutumia sana hoja hii ya kwamba Ibilisi kitu gani kilichomtia kwenye lawama, na ilhali amekataa kusujudia kiumbe. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu liman liadama walam yakul isjudu lillahi, ndipo wanapobabaishia watu hapo. Na ilhali sijida ile sio ya ibada, ile sijida ilikuwa tahia ya maamkizi, lakini kwa kuwa ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ilikuwa kiumbe pale ati amri ile akipenda asipende, ilielekea haikuelekea. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha, basi kule kutii amri ya Mwenyezi Mungu ni ibada kwake. Yeye alitakiwa atekeleze tu, imeingia akilini haikuingia akilini. Sasa Mwenyezi Mungu kwa makusudi anamuuliza Ibilisi, ma mana'aka, nini kimekuzuilia wewe, antasjuda idh amartuka, usisujudu pale nilipokuamrisha. Ili nini? Ili ipate kuwafiki kama wanavyosema makomunisti, kaonewa Ibilisi sana, maana kakataa kumsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, tena mbona anapata lawama? Ili ipate kujulikana waziwazi alichokifanya si kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba ameamrishwa kumsujudia kiumbe mwenzake, hapana. Yeye akatoa kilichomo ndani ya moyo. Kwa hivyo wamefanya makosa watu waliodhania kwamba Ibilisi kaonewa, ni kwamba qala, alisema ana khairum minhu, kilichoniachisha nisiporomoki kusujudia hapa, mimi ninavyojielewa ni mbora zaidi kuliko yeye. Mtu mnamuona hapa na finyango hapa miaka na miaka, mimi nimeanza mwanzo kuja duniani hapa, frame hii nimeiona miaka na miaka ipo hapa, ukipita unaigonga inalia mithili ya ngoma vile, ngongongo, anapita akigonga Ibilisi. Nafsi ya frame ya mwanadamu wakati huo bado haijapuliziwa roho ya Mwenyezi Mungu, anaona lakini hajui itakuwa kitu gani kile, hajui yeye. Alipokuja akafahamu kumbe ni kiumbe kama wao, anasema akicheka, anakwenda akirudi. Halafu la kubwa mno zaidi, aliona material iliyotumika ni udongo, anauona ye, anahesabu kwamba moto una nguvu zaidi, moto ni mtukufu zaidi alioumbiwa yeye kuliko udongo ule. Moja kwa moja akatumia kiasi bila ya dalili, akaanguka kwenye kiasi chake. Wa awwalu man afta bilqiyasi fa akhtaa Iblisu laanahu Allah.
Na mtu wa kiumbe wa mwanzo kutumia kiasi ya logic ya akili yake akafanya makosa ni Ibilisi. Na ndiyo maana kiasi iwe imewekwa mwisho baada ya Qur'ani na tena kauli ya Mtume, alafu baadaye kuwe kuna dalili chungu nzima. Mwisho kabisa mtu tena ndo atumia kiasi, na hiyo kiasi akiitumia anakwenda kwa mujibu aya kadha, nitatumia kiasi hii, na kwa mujibu hadithi kadha nitatumia hivi. Sio kwamba mtu jambo la mwanzo anatumia kiasi, atafanya makosa. Alisema ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko yeye. Ubora wako ni nini? Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tinin, na umemuumba kiumbe mwenzangu huyu kwa udongo. Hapa ndivyo alivyoona, hakujua kama udongo kumbe una mambo makubwa zaidi kuliko hata moto. Maana natija ya moto ni kuteketeza, ni kuunguza, lakini udongo utizame natija yake. Udongo ndo mimea inapatikana kwenye ardhi na wanapata viumbe wengi riziki zao. Udongo hatimaye hutumika kama ni sehemu ya kuishi binadamu kwa kutengeneza makazi yake, nyumba yake. Udongo unafanywa na mambo mengi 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 yasiyokuwa na idadi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfanya Adamu kuwa na mambo makubwa zaidi kuliko hata Ibilisi ambaye ni moto tu, kazi yake ni kuteketeza. Hatusemi moto una manufaa, unayo manufaa, lakini natija yake ni kuteketeza. Ukichelewa kidogo tu katika mapishi unaunguza. Ndio moto kazi yake ni kuteketeza. Umelala na mshumaa, kapita panya, kapindua mshumaa, ni kwamba unaunguza nyumba yako yote. Hakuna nguo wala begi wala carpet wala chochote kile kitakwenda machocho. Ndio moto kazi yake hiyo, ni kuteketeza tu. Ndio maana Mtume anasema mtapokuwa mnalala usingizi, basi zimeni kitu hichi moto, msipendelee kuwa na moto mkilala. Maana unapokuwa usingizini umekuwa kama maiti, hujui kitapita kitu gani. Bora zima, hususan taa zile ambazo ni mshumaa, kibatari, ambazo moto wake uko waziwazi. Ama za umeme hizi kidogo kuna afadhali, lakini pia vile vile wasia wa Mtume kwamba zima taa, hujui kitatokezea nini usiku. Mara ngapi hutokezea shoti za umeme na watu wakala hasara chungu nzima. Mtume wasia wake ni kwamba zima kwanza. Kwa hivyo katika ibada ya funga ndani yake mna mashaka ya njaa na kiu. Asokuwa na imani hawezi kuifanya ibada ya funga, na ndio maana Mwenyezi Mungu alipoiamrisha ibada hii aliiwekea mihimili ya imani na takwa, na funga akaifanya katikati pale, kwa kuwa imani pahala pake ni moyoni na takwa pahala pake ni moyoni, na ibada ya funga nayo unaweza ukajifanyia unaojifanyia asikujue mtu, kwa kuwa ni kazi ya moyoni. Wewe peke yako na Mola wako ndo mnaojuana kwamba umefunga au kufunga. Mwingine anakuona tu midomo mikavu, hakuelewi umefanya nini, kumbe ushaingia restaurant, ushaagizia vya kuagizia, na umetoka pale umejifuta midomo, na wewe ndo mmoja unaosikitika ya kwamba saumu ya leo jama jua kali. Kumbe ushastarehe nafsi yako na ushawahi vya kuwahi. Hakuna anaokufahamu ila Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ibada ya saumu kwa hakika ni ibada ambayo yataka nini? Subira. Hawezi mtu kusubiri, hawezi kufunga. Na subira huwezi kuwa nayo mpaka uwe na imani. Una imani huwezi kufunga. Sitoshe, wa fi sadaqati, ibada zote ziko hivyo hivyo katika hali ya kwamba ataka subira. Na katika utoaji wa sadaka, badhlun lilmali, kuna jambo la kuteketeza mali kwa kumpa mtu ambaye hakuja kufanyia kazi yoyote ile. Kutoa mali yake mtu bure bila ya kufanyiwa kazi yoyote si jambo rahisi, gumu sana, zito sana, yataka imani ya hali ya juu. Mali ni kitu ambacho almahbubi ila nufusi, chenye kupendwa kwenye nafsi. Mali, nafsi yoyote ile imeumbwa inapenda mambo mazuri mazuri, na kitu kiitwacho mali, oho, nafsi ukitaka kuikosha uioneshe mali bwana. Nafsi yoyote ile haina kujigamba kabisa, isipokuwa tena hapo iko kupenda kwenyewe ni kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo watu wamepitana hapo, na wengine kupenda kwa ajili ya dunia. Wacha Mungu hapo wanaipenda mali, lakini wanaipenda mali kwa ajili ya kwamba iwasaidie kujipatia radhi za Mola wao kwa matumizi ya mali ile, na wengine mali wanaipenda hivi hivi tu kidunia. Lakini nafsi yoyote ile imeumbwa ni kupenda mali. Haikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu mzima Nabii Ayub ameingia pahala anakoga, akatokezea panzi wa dhahabu. Baada ya kumuona panzi wa dhahabu, ilibidi amtie mbaroni.
Atafute nguo zake, wafukuzane na panzi wa dhahabu, kijipanzi kidogo. Na Nabii Ayub ni mmoja katika mitume waliopewa mtihani na Mola wao wa kuwa na kumiliki mali nyingi sana. Katika mitume iliyokuwa tajiri sana Nabii Ayubu alikuwa na watumwa hawana idadi, alikuwa na wake hawana idadi, maana wakati huo ilikuwa hakuna limit ya wake wangapi mwisho wake. Alikuwa na dhahabu hazina idadi, alikuwa na fedha haina idadi, mashamba hayana idadi, alikuwa ni mwenye kumiliki kweli kweli. Mwenyezi Mungu baadaye akamkunja kunja, lakini akamuondolea mali zile, akamuondolea wanyama, akambakisha na maradhi kwa muda wa miaka 18. Lakini kwenye kipindi ambacho ana dhahabu kochokocho, panzi mdogo wa dhahabu kamtulia juu ya bega. Alipohangaika kutaka kumkamata, panzi akaruka, akaona la utanitambua wala sikuwa chini mimi. Akatafuta nguo zake akaenda kumtia mbaroni panzi. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, Ayubu we, alam aghnaituka, mimi sikukutajirisha wewe, mimma tatulubu, kutokana hicho kijipanzi unachokitafuta hicho, we nimekupa na kukupa, halafu baadaye umeshukusha panzi. Akamwambia la ya Rabbi, bala, umenitajirisha sana, lakini mimi hakuna kutosheka na neema zako Mwenyezi Mungu. Mimi ni kiumbe wako, nimeumbwa na wewe, na katika nafsi yangu basi kitu mali kimo, mali naipenda sana, naona niipate iwe ni ziada, nipate kuwapa maskini za Mungu, nipate kutumia, lakini mimi naipenda mali zaidi bado. Na ndio maana Nabii Muhammad naye vile vile anasema, lau kana libni adama wadiyani min dhahabin labtagha thalitha, laiti ingelikuwa kwa mwanadamu anamiliki wadiani, majangwa mawili, min dhahabin, ya dhahabu yamejaa milki yake, majangwa hayo yote yamejaa dhahabu. Kwa binadamu alivyo, labtagha thalitha, bila shaka atalitafuta jangwa la tatu vile vile. Walan yamla fahu, na hakuna kitakachojaza kinywa chake kwamba katosheka kashiba, illa turab, labda udongo mchanga, siku ya kufa ya kufukiwa, labda ndo kesha maliza pale pale. Lakini madhali yuko hai, na kila akiwa mtu mzima ndo ladha anaziona zaidi, na kila roho yake ikenda katika uzee, basi anasema nitakwenda uzee ni mimi tu, lakini roho yangu haikongi. Ndipo anapotaka zaidi kustarehe pale. Sasa ndo binadamu alivyo hivyo. Kwa hivyo wa fi sadaqati badhlun lilmali, na katika utoaji wa sadaka vile vile kuna jambo la kuangamiza mali. Mali ni nini? Almahbubi ila nufusi, ni chombo ambacho kinapendwa sana katika nafsi. Wa fil jihadi, ukiwacha kutoa sadaka na katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, jambo la jihadi hapa vile vile taarudhun lilkhatari, ni kujitokeza mtu katika mambo ya vitisho, mambo ya hatari, bilqatli, kwa kuuawa, waljirahi, na kurejea na majaraha na kuwa ni mlemavu. Wa hadhihi almashaqu, na mashaka haya la tulaimu, hayawi ni yenye kunasibishwa raghbatan nafsi, na kwamba nafsi ipende, haya yanasibishwa kabisa kabisa. Liannaha mayalatun, kwa sababu nafsi ni yenye kuelekea zaidi ila raha, kupenda mambo ya raha. Shahihatul mali, ina uchoyo na ubakhili wa mali, nafsi inaogopa kwamba itamalizika siku moja, na ndiyo maana ukaona jambo la kutoa sadaka ni gumu, kwa sababu nafsi imembwa na uchoyo. Lakini wakitokezea waman yuka shuha nafsi, wale ambao wamekingwa na choyo cha nafsi yake, basi faulaika humul muflihun, ama hao watakuwa ni wenye kufaulu sana, maana si rahisi na hao wanakuwa si wengi kabisa. Kwa hivyo nafsi inapenda shahihatul mali, uchoyo wa mali, harisatin ala alhaya, nafsi inakuwa na pupa ya kupenda uhai, walbaqai, na kuendelea kubaki duniani, na vile vile kuendelea washaitani, na huyo shetani naye kazi yake anafanya yukhdhiluha, huwa anaipoteza nafsi hiyo kwa kuizuzua na kuidanganya, wayuksiluha, na kuifanya iwe na uvivu. Fahiya bihajatin ila sabri, basi ndiyo maana nafsi ya binadamu inahitajia sana ipewe mafunzo ya uvumilivu, mafunzo ya subira, ili ipate kufanikiwa. Ikikosa nafsi subira, anaweza kupata mtu ugonjwa kwa jambo dogo tu lilohusiana na mali, dogo tu, hata kama ni milioni 1 au milioni nyingi, 100,000 tu. Ameshirikiana na mwenzake katika biashara, mwenzake akambabaisha, akamrusha.
Ni kwamba jambo la laki moja tu linaweza mtu kumtia wazimu au likampa ugonjwa mbaya na akapata heart failure mara moja, ni kwamba laki yake ishapotea, hana subira sasa. Na laki itakuwa ni nyingi, unateremka chini mpaka 10,000 tu inatosha mtu kumtia maradhi. Akikosa subira na akawa kaifanya ile mali imetawala kwenye moyo, haiko mkononi tu bali imekaa kwenye moyo, basi mara moja mtu anaweza kupata ugonjwa na akafa mara moja kwa sababu ya hasara za biashara, amepoteza mali. Mara kafanya ngarawa, ngarawa haikwenda, watu wamekuja wameiba hivi wameiba hivi. Kama hana subira ni kwamba anakufa pale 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 pale, anaanguka, povu linamtoka na ni maiti. Nini mali na nini, hana subira manake. Lakini akiwa na subira na ile mali huifanya kama kwamba ni kitu cha matumizi kiko mkononi tu, hakiwekwi ndani ya moyo. Kwa hivyo wakati kinapokuja fahuwa alhamdulillah, mtu shukuru, na wakati kinapokwenda zake, basi mwanadamu mwenye subira husema Mwenyezi Mungu kataka mimi nimshughulikie yeye zaidi, maana kaona hii mali itanishughulisha mpaka nimsahau yeye, basi kaona mimi nimshughulikie yeye zaidi, na ndiyo maana hakunijalia mimi katika mambo ya machumi. Anaona kila nikitaka kuchuma, kila nikitaka hivi, ni kwamba Mwenyezi Mungu hanipi nafasi hiyo, ananyang'anya. Basi kumbe kataka nishughulikie vitabu, basi mtu huzama kwenye vitabu zaidi, huzama kwenye da'wa zaidi, huzama katika mambo yenye faida na wewe, yenye faida na yeye zaidi. Kwa hivyo washaitanu yukdhiluha wa yuksiluha fahiya bihajatin la sabri, basi nafsi iko katika haja kubwa ya kutaka subra. Alladhi, subira ambayo tastati'u bihi, itaweza nafsi kwa subira hiyo, athabata ala taa, kuthibiti vyema juu ya taa ya Mwenyezi Mungu, watahammalu almashaqqa, na kubeba mambo mazito mazito, kama annaha bihajatin, kama vile vile nafsi iko kwenye haja, inahitajia ila imani, iwe na imani sambamba na subira, mtu awe na imani ndipo atapoweza kusubiri. Hana imani hawezi kusubiri kabisa. Vitu hivi ni baba mmoja mama mmoja, imani wa sabru, imani wa sabru. Alladhi tudriku bihi husna aqiba, kwa imani hiyo mtu ataweza kudiriki akatambua uzuri wa mwisho mwema, akatambua husni aqibati taa, uzuri wa mwisho mwema kwa jambo la kumtii Mwenyezi Mungu. Akiwa na imani atakuwa anaona mbali yeye, atakuwa anajua taa mwisho wake itampeleka pala fulani. Fa yusahilu alaiha, basi atakuwa inamfanyia wepesi juu yake imani hiyo, subira hiyo, tahammulil mashaqi, katika jambo la kubeba mashaka, imani itamfanyia wepesi huo, tamaan, kwa kutumai, bihusni alaqiba, insha Allah unakuja mwisho mwema. Kwa hivyo anakuwa hajali mtu, madhali yeye kuna mwisho mwema, basi anakuwa na tamaa nao mwisho mwema. Kwa hivyo anakuwa hajali tena, imani yake inamfanyia vile. Wasabru ala taati llahi, na kusubiri juu ya kumtii Mwenyezi Mungu, yanqasimu ila thalathati aksamin, peke yake hapo kwanza kabla ya kwenda mbele panagawanyika kwenye mafungu matatu katika subira kwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Tumesema ya kwamba subira imegawanyika sehemu tatu: subira katika ajili ya taa, na subira kwa ajili ya maasiya, na subira kwa ajili ya kudra za Mwenyezi Mungu mbali. Lakini tumeianza ya kwanza, subira ndani ya taa ya Mwenyezi Mungu. Basi kwenye kumtii Mwenyezi Mungu, subira yake imegawanyika sehemu tatu. Ya kwanza, sabrun qabla fi'li taa, ni subira kabla ya kuanza kufanya kitendo cha taa. Pataka subira kwanza kabla ya kuingia kwenye taa. Wa huwa, na subira hiyo, asabru ala ikhlasi nia, ni kuvumilia mtu juu ya kutakasa nia yake. Na jambo zito sana hilo la kusafisha nia mtu kabla hajaingia ndani ya taa. Si watu wengi wanaoweza kuwa na nia safi wakati wanataka kuingia kwenye taa. Mara nyingi shetani anakuwa anakaa kifuani, wanamzuzua mtu na kumbabaisha mtu na kumfanya awe na maazimio ya kuingia kwenye taa, ili watu waone walio karibu na walio mbali wasikie, na ni kwamba kuna jambo la kidunia atalipata, na ndiyo maana anaanza kutii. Ama hapo ni pahala pabaya sana hapo. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama amesema kuambia umati wake, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, Katika jambo ninaloliogopa zaidi kwenye umati wangu, ashirkul asghar, ni ile shirki ndogo. Alipoulizwa shirki ndogo ni nini, alisema arriya, ni kufanya mtu ibada halafu akawa na malengo ya kuonyesha watu. Sasa kwanza kuna subira, avumilie mtu, ajiulize, ninakwenda huko sasa kwa fulani, dhamira yangu inaonipeleka katika pahala fulani ni nini hasa? Ni sifa za watu au watu wamfahamu Mwenyezi Mungu, au kuna kitu cha kidunia nitakipata pesa mbili tatu? Ni kwamba linampeleka jambo la kupata radha Mwenyezi Mungu. Akifanikiwa kama anakwenda kwa nia hiyo, basi hapo anaambiwa amesubiri kabla ya kufanya taa kwa kutakasa nafsi yake kwamba anamfanyia Mwenyezi Mungu ibada ile. Akifeli hapo, basi hata afanye nini, Mwenyezi Mungu hana haja nacho. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, tumepeleka maneno kwako Muhammad na kwa waliopita kabla yako, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, endapo utashirikisha hata wewe Muhammad, basi zitaporomoka amali zako. Kushirikisha japo kuwa umemuonesha mtu kwenye moyo wako, fulani aone, fulani ajue, una mawazo mengine. Na ndiyo maana mtume alifahamu hivyo, na yeye baada ya kuomba na Mola wake ndipo akawaambia umati wake vile vile, akawaambia innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo yote mnayoyafanya ni kwa mategemeo ya nia mtu alionayo moyoni. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika ili mtu alipwe mema ni kutokana na yale ambayo kakusudia moyoni wake. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kwa yule ambaye kuhama kwake imekuwa ni kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, atalipwa kwamba kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imraa yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, ama ikiwa kuhama kwake ni kwa dunia ambayo ataipata na haipati mpaka ahame na yeye, kwa hivyo amehama kwa ajili ya dunia hiyo. Au imraatin yankihuha, au ni kwa sababu ya mwanamke atakumuoa na hawezi kumuoa mpaka naye ahame vile vile, atoke Maka ende Madina, atampata mwanamke huyo. Ama kwa hali hiyo, ikiwa nia ndio hivyo, basi fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, kuhama kwake itakuwa ni kwa hilo alilolihamia yeye kuliendea kwa Mwenyezi Mungu, thawabu hakuna tena. Hii ndiyo subira ambayo mtu atakiwa awe nayo kabla ataa, kabla ya kuingia kwenye taa. Ni subira gani hiyo? Ni kutakasa nia yake mtu. Sabrun qabla fi'li taa, wa huwa sabrun ala ikhlasi nia, nayo ni subira juu ya kusafisha nia lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddina, hawakuamrishwa jengine binadamu isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada, hunafaa, waelekee upande wa haki. Hapo ndipo tena wafanye yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Lakini kwanza watakasa nafsi zao kwanza. Watarki riya, na kuacha kabisa maonyesho kuonyesha watu, fiha, ndani ya ibada hiyo. Hiyo ya kwanza katika taa. Ya pili, wa sabrun fi asnai adai taa, subira katika wakati wa kutekeleza taa yenyewe. Ndani ya kutekeleza taa anatakiwa mtu awe na uvumilivu mkubwa, na si rahisi kufanya mtu taa iliyokuwa sahihi ila awe na subira kubwa sana. Bi an yuaddiha ala alwajhi almashru'i, asubiri vipi mtu wakati wa kutenda taa yake? Ni kwamba aitekeleze taa ile katika ile njia yake iliyokuwa ya kisheria, ina dalili kwenye Qur'ani, ina dalili kuwa Nabii Muhammad kaifundisha njia hiyo, biarkaniha, kwa kutekeleza nguzo zake ibada hiyo, wa wajibatiha, na wajibu wake, wa sunaniha, na sunna zake za mtume wake, asipunguze chochote katika hayo, bihaithu yutqinuha, kwa hali ambayo mtu anatunza kila jambo na haki yake, wala yankusu shay'a, na wala hapunguzi chochote, min ahkamiha, katika hukumu za ibada hiyo. Hapo mtu anaambiwa kasubiri, maana yake jambo hili limewashinda watu mbalimbali duniani, na ndiyo maana wakajibu jawabu moja tu, Inna wajadna alaiha abaana kadhalika yafalun, sisi tumekuta nayo baba zetu na wazee wetu kama hivyo wanavyofanya. Ina maana walishindwa kusubiri mambo ambayo kwao walikuwa wakifanya wazee wao, na hivi hivi ndivyo tunavyoshindwa kwa mambo ya madhehebu zetu, na hivi hivi hushindwa kwa mambo ya walimu wetu. Inakuwa mtu mwalimu wake bora zaidi kuliko mtume wa Mungu, madhehebu yake bora zaidi kuliko Qur'ani al-Karim. Hata akionyeshwa aya gani ya Qur'ani, taasubi alionayo ni kukamata kwamba madhehebu yangu yanasema hivi mimi. Imam Malik amevuka sana aliposema ya kwamba sisi sote wanadamu kila mmoja ana haki ya kurejesha na yeye kurejeshwa, illa sahibu hadha alqabri, isipokuwa huyu aliyelala katika kaburi hili peke yake ndo hawezi kupingwa katika anayofanya. Nani? Nabii Muhammad peke yake. Waliobakia wote wana nafasi ya kupingwa katika rai zao, wakupingwa, kufatwa katika rai zao. Anaweza mtu akatia mchango wake na ukafatwa, la anaweza vile vile akapingiliwa mbali, akaonekana kwamba hapa mtu kaharibu, Qur'ani imesema hivi, yeye anasema hivi, hadithi imesema hivi, yeye anasema hivi. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo hapa pahala pataka subira kubwa wakati wa kutekeleza ibada ile. Lazima mtu achunge, naifanya ibada hii nimepata wapi kuiona na dalili gani za kuifanyia ibada hii? Lazima madarul amru fil ibadati ala al-ittibai, mzunguko wa jambo litakiwalo katika ibada ni katika kufuata ibada yoyote. Lazima kwa pahala umeiona, huna kigezo nayo, basi si ibada tena. Ibada hiyo lazima Nabii Muhammad yuko mbele kuiongoza ibada hiyo, kuifunja kwake. Hakuna uongozi wa mtume, basi ibada tena hiyo. Ibada lazima unafata pahala maalum. Kwa hivyo wakati wa kufanya taa hiyo lazima kuwe na subira. Na sehemu ya tatu, wa sabrun ba'da adai taa, na subira baada ya kutekeleza hiyo taa. Vile vile hapo pahala pataka subira. Ibada ushaifanya, mwanzo ushavuka, nia ilikuwa nzuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakati wa matendo ya ibada alivuka mtu akafanya ibada ndivyo hasa inavyotakiwa kwa dalili zote, lakini huja akafeli baada ya kutekeleza ibada ile. Pako pahala baada ya kutii huja akafeli napo, basi inakuwa hujesha. Na ndiyo maana baada ya swala peke, baada ya swala tu, kauli ya mwanzo Mtume alifundisha astaghfirullah, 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 mara tu baada ya kutoa salamu, kwa sababu mtu hajesha bado kufanya ibada hiyo. Swala ushaiswali, je, utaweza kusubiri baada ya swala uvumilie usije ukaharibu ibada ya swala yako? Kwani swala Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ibada ya swala inakataza mambo machafu machafu ya zinaa anayo. Mtu anaswali, maovu mengine anayo mbalimbali pale, moja kwa moja swala ile haikumzuilia, na si swala ya kweli, inakuwa kwa swali bado. Na wale wasemao kwamba dini na dunia, kwa maana madam kaswali sasa dunia yenyewe ni kwenda katika mambo ya matamanio yaliyokuwa ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, hawakufahamu nini maana ya dini na dunia. Dini na dunia ni ibada za swala, kuinama na kuinuka misikitini, na hija na kufunga. Halafu kuna jambo la dunia katika mambo ya mubahati, mambo ambayo ni mubahi kama kuishi katika nyumba nzuri, kula chakula kizuri, kujitengenezea maslahi ya maisha mtu na wanawe, ni dunia anaikusanya pale kwa hakika, na huko anafanya ibada yake vile vile. Hapo inakuwa dini wa dunia, na sio kama dunia yenyewe ni madhambi, la, ni kushughulika na pahala mtu ambapo atafanya ibada yake kwa makini kabisa. Kwa hivyo mtu anapojitengenezea maisha yake ndipo anapokuwa ni mzuri wa ibada, na maisha kama ameharibika, ibada zake zinakwenda ovyo ovyo kwa hakika. Kwa hivyo jambo la tatu, wa sabrun ba'da adai taa, na subira baada ya kutekeleza taa. Vipi mtu subira awe nayo baada ya taa? Ala kitmaniha wa adami ifshaiha, na aache kabisa kuitangaza na kuieneza, kwa sababu talaban lirriya, itampelekea kutafuta maonyesho watu wapate kujua, wasumma, na kuwasikilizisha walioko mbali, wa an itbaiha, na vile vile kutokana na kufuatishia bima yubtiluha, mambo yatakayoibatilisha ibada ile, kwani ibada iko hatarini pamoja na kufanywa kwake ibada. Sifunga Ramadhani tayari hii tumejikaza. Leo tuko katika tarehe 24 hivyo. Ni kwamba ameshaliwa ng'ombe mzima kabakishwa mkia sasa. Lakini hatari tulionayo, nini tutafanya mara baada ya Ramadhani? Hicho kitu kiko sana sasa.
Wako watakaokuwa wamefaidika sana, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, kwamba Ramadhani imewapatia mafunzo makubwa. Baada ya Ramadhani mtu atakutia tiki kila jambo ambalo kalisoma kwenye Ramadhani anaendelea nalo. Alikuwa kwenye ibada ya swala, anaswali kwa wakati, anaswali jamaa, na alikuwa ni mbovu jambo lile, basi siku za mchana anasema ninakwenda spidi yangu ile ile. Alikuwa mwezi wa Ramadhani amejiunga na watu kwenye kiamu laili, anakwenda spidi ile ile. Sasa yuko peke yake, anajitahidi vile vile nyumbani kwake usiku usiku anainuka kuswali vile vile. Katika mwezi wa Ramadhani alikuwa mkarimu mno, anapelekeana vyakula vya tunu na majirani zake. Ni kwamba baada ya Ramadhani mtu anakamata spidi ile ile, ni kwamba sitomwacha jirani yangu, kila nikipata cha tunu nitampelekea. Haya mambo ya kupelekeana uzuri wake sio katika Ramadhani tu, yanatakiwa ndio maisha yenyewe yawe vile. Agizo la Mtume ndo kasema hasa, tizama hali ya jirani yako ilivyo. Ukiona mambo yao ni magumu mtu na wanawe, basi ukipika mchuzi ongeza maji kwa makusudi, huenda watoto wa jirani zako wakarejea chuoni na skuli ikawa ubwabwa wanao, lakini maji ya kutoelea kawa hawana, basi utawaita njoni mchukue kitoweo hichi. Iwe una kawaida ya kuongeza maji maalum. Jambo lile kataka Mtume katika maisha yake mtu, na akasema hakuamini kweli kweli, la yu'minu ahadukum, hakuamini mmoja wenu wakati anashiba na jirani yake alala njaa. Yale mambo yalifanywa mazoezi mazuri sana mwezi wa Ramadhani, yatakiwa yaendelezwe. Kitu muhimu ni kwamba ibada hiyo ya saumu itakaa pale pale kwa muda siku ngapi? Maswahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanaomba Ramadhani ije kwa muda wa miezi 6, wanaomba Mwenyezi Mungu awape uhai mpaka wafikie Ramadhani, jinsi walivyokuwa wakijua faida ya Ramadhani. Na baada ya Ramadhani walikuwa wanaomba wakubaliwe ibada zao katika Ramadhani kwa muda wa miezi 6 mingine vile vile. Kila wakati wanaomba, ya Rabbi, usinifutie ibada yangu ile, nimejitahidi sana, nataka ibakie angalau. Basi kwa hivyo anaichunga, anaogopa. Kama alikuwa hamsemi mtu kwa ubaya mwezi wa Ramadhani, anatakiwa aendelee nalo jambo lile, kuzuia ulimi. Kila akiona watu wanataka kumsema mtu anakimbia kabisa, hawezi. Mashikio yake vile vile anayakimbiza vile vile, asije akadharau na akaanza kubomoa yale mambo mazuri ambayo aliyajenga. Hii ndiyo hatari tulionayo. Kesho kutwa watu wataanza kutoa miadi ya zinaa, hali ya kuwa Ramadhani haijesha bado. Mipango sasa hivi ya kuingia katika mambo ya starehe yashaanza sasa hivi tayari, wiki hii ya mwisho hii. Kila mmoja sasa hivi anajiandaa, walevi sasa hivi wanajiandaa wapi wakutane na wazinifu wapi wakutane. Alimuradi kesha kuwa tayari mtu na kamari kwenda kuwafutisha watu katika siku ya sikukuu, atawawekea shupaza pale na kashata pale na maviambuzi pale, akesha abirue pale, kila game ikenda yeye ana fungu lake anatia ndani na watu wanafutana pale. Na juzi kafunga Ramadhani maskini mwezi mzima, na Ramadhani ilimlea vizuri, ikamkataza dhulma zile, ikamkataza kamari, ilimkataza kila kitu. Lakini sasa hivi yuko tayari na meza yake tayari chaichonga hivi hivi, anangojea kesho kutwa viwanja vigawiwe mwezi mmoja apate sehemu yake, ende akafanya biashara ya kamari. Kwa maana hiyo inaonyesha wazi kwamba ibada imeruka patupu, hakupata mtu faida yote ile. Na mwingine alijizuilia hakufanya chochote mwezi wa Ramadhani, kwa hakika hata sigireti pia alikuwa marufuku, lakini ngoja mwezi ukiandama tu anaanza upya, na aliweza kabisa sigara asivute mchana wala usiku, lakini mwezi ukimalizika anaanza upya vile vile. Kwa hivyo SUBIRA baada taa, baada ya kutekeleza taa anatakiwa mtu asubiri. Bi an yasbira ala kitimaniha, kwanza asiwe mtangazaji wa ibada yake na kujisifu kwa watu, hapana. Ibada yake iwe ni siri baina yake na Mola wake, ndo anatosha Mwenyezi Mungu kujua. Akianza jambo la kueleza eleza kwa watu, ni kwamba itampelekea yeye talaban lirriya, kutafuta maonyesho wa sum'a, wa an ittibaiha, na kwamba kuifuatishia ibada ile bima yubtiluha, kwa mambo ambayo yataweza kuibatilisha, ka itbai sadaqati, kama vile kufuatisha sadaka, bilmanni, kwa mambo ya masimbulizi, wal adha, na maudhi. Moja kwa moja sadaka hiyo imeyayuka. Hayo ni kwa kusema Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu amesemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la tubtilu sadaqatikum, msiharibu malipo ya sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi, msiharibu. Mara moja Mwenyezi Mungu anakataa ibada ile. Ushampa mtu kitu, ushampa basi. Siku watu upita na hilo shati, usimweke tena uwanjani. Namuona yule khabithi, basi yule khabithi wake ndo yule, ni kwamba mempa mie juzi lile, lakini ukimpa ndo hafui tena mpaka chanike lile. Unatakia nini wewe? Ushamsitiri basi, nyamaza kimya. Wewe na Mungu wako tu, omba kwa Mola wako akuzuilie ibada ile, usiokaharibu. Unakuja kuleta maneno masimulizi na maudhi. Sasa unamtesa mtu kabla ya kumpa na baada ya kumpa vile vile amsimbulia. Kabla ya kumpa ulimweka juani, anangojea zamu yake sasa akinga foleni pale. Hujatoa kitu bwana, unaweza kupeleka kwa mtu bila kumtaabisha, ukamwendea yeye na ukampa mtu yoyote asione. Mkono ule wa kushoto haujui umetoa nini mkono wa kulia, siri kabisa. Na mwenyewe akaona fahari kwamba sikuadhiriwa mimi mbele za watu, nimepewa kwa siri kabisa. Maana kupokea nako kuna mambo makubwa, si rahisi mtu kupokea tu, yataka mtu kwamba afichiwe sana jambo lake la sadaka lile kabisa kabisa. In tubudu sadaqati fa ni'ma hi, Mwenyezi Mungu anasema kuna sadaka mkizidhihirisha ni jambo bora hilo, lakini sadaka hizo na mambo ya michango, mambo ya misaada, unashindana na watu kuwaonyesha jazba ili watu wengine waanze kusema ala, na fulani nipite mimi na mimi sikubali, nitatoa kuliko yeye. Wanashindana watu. Hapo inakuwa nia yako ni nini? Fastabiqul khairati, shindaneni katika mema. Lakini wa in tukhfuha, mtapoficha sadaka zenu, watuutuha alfuqaraa, na mkawa mnawapa fakiri, fahuwa khairul lakum, ama kuficha unapompa fakiri ni bora zaidi kwake. Maana naye vile vile binadamu yule, si kama kapenda kule kupewa hivyo, ni kwamba kalazimika tena, hapendi, lakini tendo mambo yamefika, kile kisu kimekwenda mpaka kwenye mfupa, kimegonga koo, lazima apokee. Ni kwamba ana watoto chungu nzima nyumbani, wao hawajui kupata, hawajui kukosa, inabidi awe na mkono wa chini, mkono wa kupokea. Ilitakiwa awe na mkono wa juu, mkono wa kutoa, lakini mambo yamekuwa kinyume cha hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la tubtilu sadaqatikum, msije mkaharibu malipo ya sadaka zenu, bilmanni, kwa mambo ya masimbulizi, wal adha, na mambo ya kuudhi. Kalladhi yunfiqu malahu, mkawa kama yule ambaye ametoa mali yake riaa nnasi, kwa kuonyesha watu, anataka mpaka television ziweko pale, maredio na mapicha yote, na kesho magazetini watu wakiamka wasome habari ya tajiri mmoja amekwenda hospitali akatoa mablangeti akawasaidia mayatima akafanya hivi na hivi. Ni kwamba hafanyi hayo ila television kwanza ipo, anauliza mtanishuti, mtachukua? Kama ipo television naam, atatoa, lakini kama hakuna habari kujulikana, na hamumpati kabisa, kile kile hivi hamumpati kabisa. Sheti radio seme ya kwamba wale wenye watoto walioandikisha habari ya misaada yao ya mayatima, basi tarehe yao kadhaa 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 kadhaa, na mambo yale kwa hakika angeliweza kuyafanya kimya kwa registration na kumtafuta yatima kwa siri kabisa bila ya mtu kujua, lakini shetani bana, ndo shetani. Sheti amfanyie mtu mambo hayo, amkoseshe kusubiri wakati kabla ya kufanya taa, amkoseshe kusubiri wakati wa kufanya taa, na amkoseshe kusubiri baada ya kufanya taa, anamharibia mambo yake yote. Kalladhi yunfiqu malahu, kama yule ambaye anatoa mali yake riaa nnasi, kwa kuonesha watu, wala yu'minu billahi, na wala hamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, wala siku ya mwisho. Famathaluhu, kama kuna mfano wa kupigwa hapa kwa mtu aliyotoa mali yake akaonesha watu, kama kuna mfano wa kupigwa ili watu wasome kwa mfano, basi mfano wenyewe Mwenyezi Mungu anasema famathaluhu, basi mfano wake kamathali safwanin, kama jiwe la kinoo, jiwe jepesi lile ambalo unanonea kisu kile, jiwe jeusi jeusi limekaa hivi. Jiwe lile ukilikamata liko smooth sana, laini, halina mkwaruzo mkwaruzo, na wewe umeweka mchanga wako pale, unanotoa kisu chako jiwe ulionee pale, jiwe la kinoo lile. Lakini kabla ya kunoa kisu chako kwa mchanga ulioko juu ya jiwe lile, alaihi turabun fa asabahu wabilun, juu yake kuna mchanga, jiwe likafikwa na mvua kubwa. Mvua itafanya nini? Mchanga ule wote utafagiwa ule, haukai katika jiwe lile.
Fatarakahu salda, mvua ukaliacha jiwe tupu. Na hivi ndivyo unavyomwacha mtu aliyefanya ria kwamba yeye ni mtupu, ametoa na kutoa mamilioni, hana thawabu kwa Mwenyezi Mungu. La yaqdiruna, hawawezi chochote, ala shay'in, juu ya chochote, mimma kasabu, katika yale walioyachuma, kwa maana hawapati thawabu hata moja. Wallahu la yahdi alqauma alkafirina, na Mwenyezi Mungu asili ya kuondosha thawabu hapa, hawapendi watu wenye kukanusha amri zake. Kesha sema watu wasifanye ria, na watu wamepinga, wamefanya ria. Kwa hivyo la yahdi alqauma alkafirina, Mwenyezi Mungu hawapi taufiki ya uongofu watu ambao ni makafiri, kama ilivyokuja aya hiyo katika Sura Bakara kwenye aya nambari 264. Wa amma sabru an ma'siyati llah, tukitoka katika jambo la kusubiri katika taa na taa tukaigawa vile vile subira yake katika mambo matatu, basi sasa tunakwenda kwenye kusubiri kwenye maasi ya Mwenyezi Mungu. Amma sabru an ma'siyati llah, ama jambo la kusubiri katika jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu, famina almaalumi, katika jambo lijulikanalo, anna nafsa, kwamba nafsi ya mwanadamu ammaratun bisu, ina tabia moja, inapenda kuamrisha mambo yaliyokuwa mabaya mabaya, inamfosi mtu wake nafsi ile kumtamanisha mambo ambayo si mazuri. Tabia hiyo nafsi inayo mambo hayo, illa ma rahima Allah, isipokuwa wale tu alowarehemu Mwenyezi Mungu, kama manabii maasumuna, wao wanakuwa nafsi zao haziwezi kuwaamrisha wende katika maovu na machafu. Lakini mtu wa kawaida mwingine ana tabia ya kupewa amri na nafsi yake. Kama hana kisomo, kama ni mjinga, kama hana imani, utamkuta anatii katika jambo lolote lile ambalo nafsi imetaka, japokuwa la haramu, japokuwa ni baya, basi inatii nafsi, anaitii nafsi yake. Hata kama nafsi imemwambia muue, muue, anacho kitu mfukoni, we muue, na ukishamuua unachomoa kibunda, hata kama si kibunda kitu, nafsi inatiiwa. Na kuna watu wanaua katika kutii nafsi, wanaua nafsi za watu wengine kwa kutoa kitu katika mifuko yao labda hivi. Tayib, wa amma sabru an ma'siyati llahi famin alma'lumi anna an-nafsa ammaratun bisu illa ma rahima Allah, fahiya, basi nafsi hiyo siku zote utaikuta mayalatun ila tanawuli shahawatiha, ni yenye kumili, inaelekea kwenye kujipatia matamanio yake, na wala haikubali nafsi hiyo kama itakosa matamanio, ima fa ima, lazima ifike katika pahala ambapo inapatamani. Jambo zito sana kugombana nayo nafsi, na ndiyo maana Mtume akasema tumetoka kwenye jihadi tumemaliza, lakini ndogo hiyo, na sasa tunakwenda katika jihadi iliyokuwa kubwa. Watu wakashangaa, baada ya Warumi, baada ya Wafursi, hivi kuna wengine wamebaki duniani kwamba ni katika dola kubwa kubwa hizo? Waliona nani kabakia huyo? Kumbe Mtume anawaambia hapana, jihadu nafsi ni jihadi nafsi yake mtu kwa hakika. Hiyo ni kubwa zaidi kuliko kutoa na roho na makafiri uwanjani. Kubwa zaidi ni nafsi yako kupambana nayo. Nafsi inataka, unaiambia hapana, hii Mwenyezi Mungu amekataza. Nafsi inakulazimisha, naambia hapana, siku za ibada hizi, na katika ibada hii ni miko mtu kumsema, ni miko mtu, nafsi inataka, lakini inaona ladha kwamba umbea ule, wakati mtu anasema kwa ubaya, sikio linapenda ule kusikiliza pale, unaambia hapana, utavuruga ibada yako, na unaishi katika vita baina yako na nafsi, mnagombana, nafsi atakupumzika, wewe unaitoa alfajiri, unaiambia twende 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 huko, wewe ulale ulale kitu gani? Nafsi atakupumzika, nakwambia sasa nimechoka, siwezi kwa leo, kwa si leo moja tu, kwa si leo moja tu. Unaambia hapana, nitakuburra hivyo hivyo. Maana Mtume kasema walau ya'lamuna fa fihima, laiti wangetambua watu nini kilichomo katika faida kwenye sala mbili, al-ishai wal-fajri. Yani Mtume kaanza maneno athqalu salati ala almunafiqina, katika sala nzito sana juu ya wanafiki ni sala mbili hizi, alfajr wal isha, sala ya alfajiri na sala ya isha, kwa wanafiki nzito sana. Walau ya'lamuna ma fihima, na laiti wangetambua kilichomo katika sala mbili hizi, wallahi nakuapieni, la atauhuma, wangeziendea sala mbili hizo, walau habwan, japo kwa kutambaa, japo kwa kusota. Mtu hajiwezi, basi angekwenda kama anapokwenda mwanajeshi kwa kukrou, anatambaa kwa visugudi na magoti mpaka afike kule msikitini kule, angetambua. Lakini tena kutambua kwenyewe, kwa mfano kwenye kila msikiti ingetolewa tangazo ya kwamba kuna 10,000 10,000 tu alfajiri, ya kwamba mtu baada ya swala anarejea nyumbani akiwa na 10,000 mfukoni. We, mbona kungekuwa na kesha misikitini?
10,000 tu, wala si zote zile, 10 tu. Ni kwamba kungekuwa na vibiru na watu wangetoka mashamba wakakesha katika misikiti ya mjini, na tena watu wangetukanana, utu ungeondoka, hamna udugu, hamna ujirani, vikumbo, na milango ya misikiti yote ingevunjwa vunjwa hii, ya kwamba mtu atakapata 10,000 tu. Laiti ingelikuwa hivyo. Mtume anasema 10,000 ni nini? Walau ya'lamuna ma fihima, wangetambua kilichomo katika swala hizo mbili. Na kilichomo kama nini? Kwa mfano anasema rak'atayil fajri, rakaa mbili za kablia ya alfajiri zile, khairun minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo duniani vyote. Rakaa mbili gani hizo? Kablia. Unajihimiza kwamba huwezi kuzikosa rakaa mbili hizo, na Mtume alijihimiza kwamba asizikose hizo kwa vyovyote vile, lazima zipate mwanzo kwa. Sikwambii tena rakaa mbili zenyewe za fardhi, ni kablia tu. Mtume akatamka maneno mengine akasema, man salla alfajra wal ishaa fi jamaa, atakayeswali swala ya alfajiri na kaanza isha kwanza kwa jamaa, kaswali jamaa isha na kaswali jamaa swala ya alfajiri. Baada ya kuswali alfajiri asilale wala asende katika mwingine. Thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala, kisha akabaki kitako anamtaja Mwenyezi Mungu, imma asoma Qur'ani au anamsabihi Mwenyezi Mungu, anamdhakiri, amtaka maghfira, akabana pala pale kwa muda kiasi mpaka jua kuchomoza tu, si muda mrefu. Na pale si muda mrefu jua kuchomoza pale, mawio mpaka jua likachomoza kiasi cha urefu wa mkuki kutoka chini kwenye ardhi mpaka juu, kiasi cha mkuki mmoja hivi urefu wake. Anasema baada ya hapo akaswali rakaa mbili, yusammayani, mbili hizo huitwa rakaatai duha, ukipenda rakaa mbili za duha na ukipenda rakaa mbili za ishraqi hizo, yaani baada ya kuchomoza kwa jua. Mtume anasema falahu thawabu hajjatin wa umra, anapata thawabu za hija na umra yake, tena tamataini kamil, tamataini kwa mara ya pili kamil, tamataini, nasema kamil kamil kamil. Hivi ina maana kuna watu wanapata thawabu za hija na umra siku zote hizi, siku zote. Si lazima kenda Maka wala kenda Madina, hapa hapa alipo ni kwamba anacheki bindoni kila siku thawabu za hija na umra kwa kuyafanya hayo. Lakini mambo yenyewe mazito, yataka subira kubwa. Kwa hivyo jambo la kusubiri kwenye maasi, wa amma sabru fi maasiyati llahi, ni kwamba unapambana pale na nafsi, na nafsi kazi yake ni kukutosa katika mambo mabaya. Illa ma rahima Allah fahiya mayalatun ila tanawuli shahawatiha, nafsi siku zote zinamili katika kujipatia matamanio yake. Walau kana fi dhalika mudhiratiha, japokuwa katika hayo ni dhara yake yenyewe nafsi, itadhurika nafsi, haijali wakati ule. Inasema nafsi potelea mbali, wewe nipe tu, nipe tu haja yangu mimi. Eh bwana, utadhurika, lakini hapana, si wote za baadaye mambo hayo. Nafsi inasema kwamba hata nikidhurika baadaye, lakini kwanza nipe haja yangu. Wasui akibatiha, hata kama kuna ubaya wa mwisho wake vile vile nafsi huwa haijali. Washaitanu, na shetani naye yupo, yuzayinu laha dhalika, anaipambia nafsi hiyo jambo hilo. Fa idha lam yumsikha sahibuha, basi kama hakuizuia huyo bwana mwenye nafsi hiyo, bizimami sabri, kwa khatamu za subira. Kuna khatamu za subira, aipane nafsi, aitie mbaroni, aitie jela, aiambie hapana, utaharibikiwa. Walau lam yumsikha sahibuha bizimami sabri, basi kama hakuizuia mwenye nafsi hiyo kwa khatamu za subira, jamahat bihi ila hadirati almuharramati, itamsukuma imkokote nafsi hiyo imfikishe katika hatari za mambo ya haramu. Wa hina idhin, na ikifika pahala hapo ikawa nafsi imetopea, imekunywa na imezoea, basi wakati huo yasabu, inakuwa ni vigumu tena alaihi, kwa mtu mwenye nafsi hiyo, istirjaiha, kutaka kuirejesha nafsi ile, kuitoa ni vigumu, haitoki tena. Pako pahala nafsi haing'oki tena katika maovu. Manake bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nafsi pako pahala inakuwa zimeshaota kutu kwa mambo maovu watu wanaoyachuma. Hapo hata Qur'ani ije vipi inakuwa haisaundi kitu. Eh bwana we, Mwenyezi Mungu anasema hivi, hata hana kusikiliza mtu. Na Qur'ani mtu anataka sema tu, ama hawa nini hawa? Ati Qur'ani na mtume, Qur'ani na mtume. Sasa watu kama si Qur'ani na mtume kiwe nini zaidi bora?
Na Mtume ndio alosema maneno hayo, taraktu fikum ma in tamassaktum, mimi nimekuachieni mambo ambayo ikiwa mtakamatana nayo, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum lan tadhillu, ambayo hayo mkishikamana nayo hamtapotea. Qur'anu wa sunnati, kitabu cha Mungu na mwendo wangu mimi. Halafu mtu atakwambia shetani kampata, anakwambia hawa ni Qur'ani na Mtume. Mtume kasema, hao ndo kazi yao. Unapewa jina Mtume kasema. Jina lako la nani? Mtume kasema kwamba wewe ni Qur'ani na Mtume vile vile. Basi hapo ndipo shetani kampambia mtu mpaka mabaya anayoyafanya kuyaona mazuri. Sasa hapo ni pale ambapo nafsi inakuwa ni yasabu alaihi istirjaiha, ni ugumu juu yake mtu kuitoa nafsi hiyo, baada an tartaa fi shahawati, baada nafsi kuiachia ikaendelea na kuzoea kustarehe tu katika matamanio, pako pahala nafsi huitoi tena, inakataa kata kata. Waqtilauha, na kuingoa nafsi hiyo, baada an taghusa, baada ya kuzama kikweli kweli moja kwa moja, fi auhadiha, katika matope yake. Mambo hayo. Wa mimma yuinuhu, lakini katika jambo ambalo linaweza kusaidia, ala asabri, juu ya kuvumilia, anil maasiyati, kwenye maasi, shay'ani, kuna mambo mawili mtu akijitahidi kuwa nayo hayo yatamsaidia kusubiri kwenda katika maasi. Kuna mambo mawili, silaha nzito sana hizo. Al-awwalu, jambo la mwanzo, an-nadharu fil aqibati, ni mtu kutupa macho yake akatazama mwisho wake. Siku zote jiulize mwisho wake itakuwa nini. Kigurupu cha marafiki kinakwambia kwamba hakuna neno, leo tu unaanza, hakuna neno, na watu wanastarehe sana hapa. Kidogo kidogo kwanza unaanza sigara sigara hivi, kidogo kidogo tu kwanza. Lakini kama utajiuliza mwisho wake ni nini, basi pale pale itakusaidia kusubiri kwenda katika maasi. Maanake unajiuliza na una hakika hasa kwamba fulani kafa, fulani kaharibikiwa na akili, fulani kajibwenga shindano akafa hapo hapo, na watu wamekwenda chumbani wakamkuta kang'ang'ana na hivi na hivi. Ukijiuliza mwisho wake nini jambo hili, basi unapata jawabu yake, mwisho wake ni hatari, hamna raha kweli, unaangamia. Hii kutizama mwisho wa jambo litakuwa nini, itakusaidia kwenda katika maasi ya Mwenyezi Mungu. An-nadharu ni kutizama kwa makini, fil aqibati, katika mwisho wake jambo lile, wasuil masiri, na ubaya wa marejeo. Fa inna adama sabri, kwani kuacha kusubiri, an ladhatin, kutokana na ladha, ajilatin, zenye kupita kwa haraka, ashalu, ni jambo jepesi zaidi, min alwuqu'i fi narin hamia, kuliko jambo la kuingia moja kwa moja katika moto uoka kwa nguvu. Basi bora kuichukua nafsi ukaanza kuisubirisha jambo lile. Kwa hivyo fa idha qarana al-aqilu, akifunganisha pamoja mwenye akili, baina ladhati al-adila, baina ya ladha zipitazo kwa haraka duniani hapa, alfania, zenye kumalizika, wa baina alkhasarati, na baina ya khasara, walhasrati, na majuto tukupata, alajila, yatakwenda muda mrefu mahasara hayo na majuto hayo. Kuna ladha ataipata mara moja mbili tatu, maana muda wake hapa ni miaka michache sana. Kastarehe, hatusemi hakustarehe, kastarehe kwa kiasi fulani, lakini muda wenyewe ni muda wa siku mbili tatu tu, kisha akaondoka. Halafu kuna mateso na kuna majuto na kuna hasara ambayo itamchukua muda na muda, karne na karne, hakuna mwisho wake, hajulikani, hapajulikani mwisho wake ni lini. Fa innahu, kwa hakika wakati huo, yudriku alfarqa, akizamia mtu hapo tu atatambua tofauti iliyopo, alladhi yahmiluhu, tofauti ambayo itampelekea yeye ala alkaffi anil maasiya, mara moja ajizuilie na maovu kwa kufikiria nini mwisho wake itakuwaje hapa. Maana hiyo ndo akili kazi yake hiyo. Si kama akili ule unywe tu duniani na kusapana. Akili siku moja ikuzuie pahala unafikiria mwisho wa jambo. Mwenye akili ni yule mwenye kupima jambo hili mwisho wake itakuwa nini. Akiliona kwamba lina manufaa, basi huwa anatumia muda wake wote kulifanya jambo hilo. Lakini akiliona na hasara, mara moja analiepuka lile. Huyo ndo mwenye akili huyo. Jambo la kwanza hilo. Athani, tumesema kuna mambo mawili kwamba ni silaha. Jambo la pili litakalomsaidia mtu asende kwenye maasia, alhayau, ni angalau uwe na haya binadamu, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu.
Maana binadamu akiikosa haya, kama haya ameikosa, basi ina maana afanye atakavyo tena, kwenda uchi kwake si chochote, hana haya tena. Neno si neno, timu yake imeshinda sio? Basi wakati ule wakati kwenda kuvua nguo zote akaenda uchi, na kama kabaki na kitu kichupi tu, basi anaanza kupakiwa katika chombo kama Vespa au pikipiki hivi, mji mzima wamuone watu. Tena mwanamke mno hapo alipo, basi tena ni mwanamke mno hapo alipo, kisha kosa haya, basi na maana basi ni kwamba anapita kiranda mji mzima uchi uchi uchi. Na mwingine naye kachomoza pahala ati anashindania urembo wa mwili wake na sura yake. Kadamnasi namwangalia majaji wanaume, watu wameingia kwa pesa chungu nzima kuangalia nani mzuri zaidi katika warembo hawa. Amekuja akavaa naye vile vile kichupi tu. Hapa ina maana kwamba amekosa haya hata ya mwili wake, haustahi. Akishakosa haya mtu atafanya atakavyo, manake mnyama hana haya, na ndio maana akaachwa vile, hana nguo hata kidogo, hana haya mnyama, hata anajua. We mzomee punda, sema hivyo, mbwa hana haya hata hajui. Ndivyo alivyo mnyama, kaumbwa vile. Na kuku afukuzana mbele yako, akamkamata pale pale akalala naye, ni kwamba vile ndivyo alivyoumbwa, hana haya. Ukipata tabu wewe utafanya shi shi we we shi. Hapana, wewe ni unastahi watu tu pale, lakini kazi iko kwako. Ikibidi we na wanao unapita na kibukta, wanao wanawari na mwanao mwanamari unamwachilia, anaranda ndani mbele yako, anapita mbele yako akiwa na nguo ambazo hazitambulikani mwanzo wala mwisho, hata baba yake hakustahi. Basi maana yake ukikosa haya fanya utakavyo. Jambo la pili la kumzuilia mtu kwenda katika maasi, anaangalia kuona haya, anajitizama, kwa cheo changu mimi nilicho nacho mimi nastahikia mimi? No, haiwezekani kabisa. Anarejea nyumbani na anavaa nguo nyingine kabisa, haimstahiki. Kwa hivi ndivyo umri hulo nao mimi, na asiwe na ilmu, asiwe na chochote, ni kwamba miaka yangu ilivyo tu basi nakwenda na nitapita mbele ya watu ambao ni wajukuu zangu, wanangu, wengine ndugu zangu, ni kwamba nitawatokezea hivi. Hilo haliwezekani. Ni kwamba anarudi nyuma mtu. Nini maana yake? Anayo haya. Kwa hivyo ashaiu thani alhaya min Allah ta'ala alladhi, haya ni kitu ambacho khalaqahu, Mwenyezi Mungu amekuumba, wa an'ama alaihi, na akaneemesha juu yake kwa hiyo haya, wanahahu, na haya ikamkataza yeye an maasiyatihi, kwenda katika maasia yake. Fakaifa yubarizuhu, anaona mtu Mwenyezi Mungu ameniumba kisha kaneemesha na halafu akanikataza kwenda katika maasia yake. Fakaifa yubarizu, anaona vipi amkabili Mwenyezi Mungu bifiili, kwa kuyatenda manahahu anhu, yale yale alomkataza. Hapa anaona haya mtu. Wa huwa, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye mutaliun alai, anahisi kwamba ananiona. Anajidanganya nani mimi? Mwenyezi Mungu ananiona hapa nilipo mimi, ananiona au anamuona yeye, fi kulli ahwalihi, katika hali zake zote atakazo nazo, wa jamii tasarrufati, na katika migeuko yake yote atakayokuwa nayo, ni kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Fa innal abda, kwani hakika ya mja, idha istahdara dhalika, akiyahudhurisha haya kwenye akili yake, taraka almaasiya, moja kwa moja ataacha maasia tu, haiwezekani tena kwenda katika maasia. Madhalika ileta haya mbele ya macho yake, akaona haiwezekani kabisa kwa mie umri huu kufanya hivi. Haya min Allah, ataacha maasia kwa kumwona haya Mwenyezi Mungu, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye anaogopa kisimamo cha Mola wake siku ya Kiyama, kwa kuulizwa mambo chungu nzima kadhaa wa kadha, akaogopa kwamba mimi sitoweza mbele za watu kuuza mambo kama yale. Wanaha nafsa, akaamua kuikataza nafsi yake, anil hawa, kutokana na matamanio. Jawabu ni kwamba fa innal jannata hiya almawa, hakika ya pepo itakuwa ni makazi yake. Lakini upande wa pili ni kwamba yule ambaye hakuikataza nafsi yake na akaitii, ni kwamba anakwenda pala pabaya kabisa kabisa. Yeye huyu aliyeikataza nafsi yake, fa innal jannata hiya almawa. Thumma law taammala alabdu, kisha laiti kama angezingatia mja kidogo tu, ahwala alusati, hali za watu waliomaasi Mwenyezi Mungu zikoje, fi dunia, hapa duniani hapa, wama hum fihi, na yale ambayo wanayo wanaishi nayo mpaka sasa hivi, min ladhatin, katika mambo ya ladha waliokuwa nayo, wa inhitati nafsi, na kuporomoka kwa nafsi zao, wafikiriyin, na akili zao kusawijika vile vile, na Watanadharu nnasi ilaihi, na kuwatupia macho watu wengine, kuwatazama watu hao biaini ihtiqari, kwa jicho la kuwadharau. Kama ataangalia mtu mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu namna walivyodharaulika duniani. Mtazame mlevi uso wake ulivyo katika umri alionao, utashangaa kabisa. Kitoto kidogo kijana ukikiona kwa hakika kimeshakunyaa kabisa kama kizee cha miaka 60, kumbe hapo alipo ukiambiwa miaka yake unaambiwa 30 tu. Lakini pombe imemfisidi, imemfanya asawijike mpaka amekosa ladha zote za uhai. Vile vile mtupie macho mlaji dawa, madawa ya kulevya, mtupie macho mzinifu vile vile, halafu watizame watu ambao wamekaa katika toa ya Mwenyezi Mungu, umri wao ukoje, afya ikoje, sura zao zikoje, halafu watupie macho ambao watu wamebobea katika machafu, utaona wazi wazi kwamba upande huu si mzuri kwenda mtu kabisa kabisa. Insha Allah, sehemu ya tatu iliyobakia tutakuja kuipatia nafasi katika wakati mwingine inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.